Sasa ni mbunge katika Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, nikiwa mbunge kwa niaba ya wanawake Zanzibar.
Asante sana. Kwa kuwa tuko Zanzibar sasa hivi, kulikuwa na tukio la kihistoria lililotukia hapa mwaka 1964. Kulikuwa na mapinduzi ambayo yalileta mabadiliko ya kila aina katika jamii ya Wazanzibari. Sasa mimi naomba kukuuliza kama unakumbuka lolote chochote kuhusu mapinduzi haya. Ulikuwa wapi? Ulishuhudia nini wakati ule? Siku zilizotangulia yale mapinduzi na zile siku zilizofuatia pia.
Kwa kumbukumbu zangu, wakati huo nilikuwa binti mdogo sana, darasa la 8 na umri wa miaka 13. Na nilikuwa naishi na baba yangu na mama yangu na bibi yangu na ndugu zangu wote. Nyumba yetu ilikuwa ya familia kubwa. Kwa hivyo tulikuwa pale kama familia yote tuko pale. Baba yetu alikuwa na desturi ya alfajiri akishatoka kuswali anakwenda mjini, manake nyumba yetu ilikuwa karibu sana na afisi kuu ya CCM sasa. Kwa hivyo ni eneo ambalo lilikuwa limeainishwa kuwa ni eneo la ng'ambo. Kwa hivyo yeye siku zote akishakuswali anatoka na anachukua baskeli anakwenda mjini Mkunazini kununua mikate kwa rafiki yake yuko Goa mmoja, ambayo mikate hiyo ilikuwa inasifika kabisa. Sasa siku hiyo wakati anataka kutoka, tunasikia risasi. Tunasikia risasi, tukawa tunasema kitu gani hicho? Sema labda kunguru wanapigwa, kwa sababu kipindi kifupi tu kabla ya mapinduzi ilitoka amri ya kunguru wote wapigwe kadri inavyowezekana, kwa sababu ni kero kwa Wazanzibari, walizidi sana. Sasa tukaona hiyo ni moja ya labda hivyo. Akasema basi mimi natoka. Akatoka, mara akarudi akasema kuna ghasia. Neno alotumia kuna ghasia. Na nasikia watu wamekufa, wengine wamechinjwa, na hata huko Mkunazini nasikia huyo Goa ninachukua mikate kwake kumevunjwa. Kwa hivyo kuna ghasia. Tukarudi tukakaa pale, hatujui tufanye nini wala hatujui kitu gani kinachoendelea. Mara akaja jirani yetu mtu mzima, alikuwa anasukuma rickshaw. Kwa sisi Kiswahili tunaita rickshaw. Ile gari ambayo inasukumwa na binadamu. Yeye alikuwa ni staunch au ni mwana Afro Shirazi wa ari, mkereketwa Kiswahili cha siku hizi tunatumia. Lakini ilikuwa ni jirani yetu na sisi tulikuwa tunakaa vizuri na majirani wote. Basi akaja akatuambia, mpaka sasa hivi nakwambieni, kama mna pahali ambapo mnaweza kwenda kujihifadhi afadhali, kwa sababu sasa hivi kumepinduliwa serikali na inaweza ikajumuisha aliyemo na asiyekuwemo. Kwa hivyo kwa kuepuka hayo, afadhali kama mna pahala mnaweza kwenda kujistiri, muondoke maeneo haya. Basi baba yetu akatuchukua tukatembea kwa miguu mpaka Baghani, ambapo sasa hivi pale ni tangu zamani kanisa la Roman Catholic, la Katoliki. Jirani pale kuna ndugu zetu wengine wanakaa katika yale majumba ya mawe Mji Mkongwe. Ikabidi tukaenda huko tukakaa kwa siku moja kutwa kucha mpaka siku ya pili tukarudi, lakini hatukuweza kurudi katika nyumba yetu, tukaenda kwenye kambi ambayo ilikuwa imewekwa skuli ya Kiswandui. Tukawa tumekaa mule mpaka kulivyotulia, kwa kama siku 3-4 tumekaa katika kambi. Kulivyotulia tukarudi nyumbani.
Hukuona wewe mwenyewe ile ghasia, ulisikia tu halafu?
Hapana, Tuliona maiti. Mimi mwenyewe nimeshuhudia maiti barabarani, kwa sababu tulipokuwa tunarudi Shangani na tulirudi kwa gari na kupita barabarani, barabara ya Kisimajongoo, kulikuwa na mwanamke mmoja wa Kihindi anaitwa Matu.
Barabarani.
Tuliona maiti wengine wameuliwa, wamelala barabarani kama wanne watano hivi, na ndio mara yangu ya mwanzo katika maisha kuona maiti.
Walikuwa watu wepi? Waafrika, Waarabu, watu wengine?
Kama huyo Matu alikuwa ni mwenye asili ya Kihindi, lakini wengine walikuwa ni watu wa kawaida kama mimi, kwa sababu Unguja au Zanzibar watu wote wamechanganyika.
Ndio.
Unaweza kumuita huyu Mwarabu lakini ana damu zilizokuwa hazipungui 4 au 5, isipokuwa tu kwa nani hii ya Kiislamu. Mila zetu hapa za Kiislamu ni kuwa mtu anachukua kabila kwa baba, lakini sasa baba mwenyewe utakuta pengine amechanganyika na kabila nyingine, mama kabila nyingine, baba yake ndo Mwarabu, kwa hivyo atakuwa anajiita Mwarabu. Itaendelea hivyo hivyo, atajiita Mwarabu hata kama ile damu ya Kiarabu yenyewe haina tena hata trace.
Ndio.
Kwa hivyo utakuta watu waliokuwa wamekufa ni watu makabila mbalimbali, lakini huwezi kujua kama huyu Mwarabu au kama huyu nani Mwafrika, Mswahili au nani, huwezi kujua. Labda kwenye damu ya Kihindi ndio unaweza kujua, au damu ya Kiarabu safi vile. Lakini kwa wakati huo hata na bibi yetu alikuwa anatukinga ili tusione zaidi kuliko inavyohitajika.
Aha. Halafu wewe huku unasema kwamba mlishtuka mliposikia milio ya bunduki, risasi, mlishtuka mwanzoni.
Tulishtuka.
Aha. Sasa hukuwa na fununu yoyote kabla ya hapo kwamba kuna kitu kitakachotendeka karibuni?
Hapana, sikuwa na fununu kwa sababu baba yangu alikuwa ni mfanyakazi wa serikali na alikuwa ni mfanyakazi, afisa mwandamizi katika shughuli yake ya, alikuwa ni chief pharmacist katika, au tunasema Kiswahili sijui tunasema mkemia, ndio mfamasia mkuu katika hospitali ya Mnazi Mmoja hii, wakati ule ikiitwa Karimjee. Na watu wa serikali walikuwa hawatakiwi kujitokeza kiwaziwazi katika siasa isipokuwa wakati wa kupiga kura uchaguzi. Kwa hivyo sisi tulikuwa sio watu wa tuliokuwa tumeandama siasa. Hata hivyo nilikuwa najua kuna siasa, uchaguzi, na nilishawahi kuona ghasia za kabla hapo wakati wa mapigano ya June, lakini nilikuwa kwa undani sijui kitu gani kilichokuwa kina. Najua ni Afro Shirazi na Zanzibar Nationalist Party ni vyama vilivyokuwa vinapingana na vilivyokuwa na sera mbalimbali za kisiasa. Hawa walikuwa na sera zao za Kiafrika, wale walikuwa na sera zao za Kiarabu au kikabila, mambo yenyewe yalikuwa yanahusu siasa na ukabila ndani yake. Kwa hivyo nilikuwa najua kwa juu juu tu, na nilikuwa mtoto mdogo sana. Zaidi lilokuwa linanishughulisha ni maendeleo yangu kimasomo kuliko siku walikuwa kwa vijana kama mimi walikuwa wameingia katika Youth On Union, chama cha Hizbu, kwa sababu skuli nilosoma ni skuli ya Kiarabu, ilikuwa wafuasi wengi walikuwa ni wapenzi wa ZNP, Zanzibar Nationalist Party. Lakini mimi mwenyewe binafsi sikushughulika na siasa, na si wakati huo tu wa Hizbu, hata ilipokuja mapinduzi kulikuwa na Young Pioneers, sijui mimi sikuingia kwenye mambo ya siasa zaidi, nilikuwa najihusisha na masomo. Kwa hivyo sikuwa najua kitu gani kinachotokea, na baba yetu alikuwa hazungumzi siasa na sisi.
Kwa maoni yako binafsi, kuna jambo au mambo kadhaa ambayo yaliweza kuwapeleka watu kutaka kupindua serikali?
Hayo nimeyajua baada ya kukua na kuanza kutafuta na kusoma na kujielimisha kitu gani. Kwa kweli nilivyokuwa nikisikia, ilikuwa serikali ilikuwa inapendelea Zanzibar Nationalist Party. Kwa hivyo ilikuwa mambo mengi tulikuwa tunayasikia Hata katika idhaa, hata katika maneno tu hivi hivi tulikuwa tunasikia kama hawa Waafrika wanataka kutu nini, watu wa bara tuseme wanataka kuja kuinvade Zanzibar na mambo kama hayo. Sasa inakuwa umepata version ambayo nilikuwa naisikia one sided, lakini na nilikuwa nasikia kama tuseme katika uchaguzi, ulipofanya uchaguzi nilikuwa najua kama Afro Shirazi kuna baadhi ya wakati walipata viti 10, ZNP viti 9 na Zanzibar and Pemba People's Party viti 3. Sasa hawa wameform coalition government, serikali ya muungano, kwa kuwa wameungana Zanzibar Nationalist Party na Zanzibar and Pemba People's Party wakaunda serikali, kwa hivyo wameshinda uchaguzi. Sasa kwa wakati ule mimi nilikuwa naona ni sawa wameshinda uchaguzi na sijui kitu gani ndani yake, lakini baada ya kukua na kusoma nikajua kama ilikuwa ni dhulma kwa mimi ninavyoona, kwa sababu hivyo viti vya Zanzibar Nationalist Party na vya Zanzibar and Pemba People's Party vikiunganishwa, idadi ya watu ambao wameshinda uchaguzi ilikuwa ndogo kupindukia kuliko wale wafuasi wa Afro Shirazi Party ambao wamepata viti 10. Sasa nikiwa mkubwa na nikiwa najua, najiuliza kwa nini hawa watu ambao walikuwa majority wasiunde serikali na wana viti 10, na hawa wana viti 9 na hawa wana viti 3. Hata wakiungana hawajapita ile majority ya watu. Lakini ni pia nikaja nikagundua kwa kuwa sababu ilikuwa ni majimbo yalivyokuwa yanakatwa. Ilikuwa kama jimbo linojulikana hili ni la wafuasi stronghold ya wa Afro Shirazi Party, utakuta kama lina watu 4,000 au 5,000, linakuwa jimbo moja, wakati majimbo matatu yana watu wanafika 3,000 na kwa watu wanakatwa majimbo matatu. Kwa hivyo ilikuwa yale matokeo ya uchaguzi yanahesabika kwa mujibu wa constituencies, majimbo. Kwa hivyo hawa wamepata majimbo mengi, hawa wamepata majimbo madogo, lakini kwa makusudi kabisa hivyo ndio ilivyokuwa inafanywa ili wale wawe na majimbo kidogo, hawa wawe na majimbo mengi. Hayo ndio mambo niliyogundua baadaye ya kukua na kusoma na kujichagulia, na ndipo nilipoona kwa kuwa sina sababu ya kuwa na affiliation ya chama cha Zanzibar National au kuwa na huruma na mambo yaliyopita. Kama ni mapinduzi yamepita, watu walikufa wengi, lakini hao watu walikufa vile vile na wako watu wa Afro Shirazi waliopindua waliuliwa, na wako watu wa Zanzibar Nationalist People's Party waliuliwa. Vita kikwetu tunasema havina macho.
Macho.
Kwa hivyo vinapotokea vita ni vita. Sasa matokeo baada ya vita ni jambo jingine. Kwa hivyo mimi nimekuja kujua baadaye mambo hayo kwa uhalali wa mapinduzi.
Sasa unaonaje siku hizi yale mabadiliko yaliyokuja baada ya serikali kupinduliwa, na tusisahau pia kwamba kabla ya ile serikali ya mpito kulikuwa na serikali ya kikoloni. Yale mabadiliko yaliyokuja yameleta mambo mazuri, maendeleo mazuri, yalileta labda mambo ambayo yanatia wasiwasi kidogo. Kwa maoni yako binafsi?
Kwa maoni yangu binafsi, mimi ninachosema, wakati baada ya mapinduzi lazima ilikuwa ni lazima, nasema pawe na serikali ambayo imedhibitiwa kisawasawa, kwa sababu ndio kwanza tumetoka kwenye mapinduzi. Okay, kuna watu wanahisi kama baada ya mapinduzi watu hata wakadiriki kusema rais anaongoza with an iron rod, lakini hali ilibidi iwe hivyo kwa sababu hichi ni kisiwa, halafu ni kisiwa ambacho kimetawaliwa na Waarabu, kikaja kikatawaliwa na wakoloni. Sasa hao watu ambao tumewapindua au wamepinduliwa ni watu ambao wana watu nje na power za nje zilikuwa na interest na kisiwa hichi. Ukitizama siku zile wakati wa Cold War, kuna mkono mrengo wa kulia, kuna mrengo wa kushoto, hivi vyote vilikuwa kama nini. Kwa hivyo ilibidi lazima kuwe na rais au kiongozi mwenye msimamo wa kuweza kudhibiti hali ile. Lakini baada ya mapinduzi, baada ya muda, rais wa Zanzibar wa kwanza marehemu Mzee Karume hakuweka ubaguzi.
Serikali hii iliingiza viongozi wa kabila zote, hata waliokuwa katika ZNP halafu wakatoka wakafanya chama chao kidogo cha Umma Party, ni Waarabu kabisa. Wote wakapewa nafasi za juu za uongozi na wakaongoza, na tukaendelea na hali ya kuoana. Haya, watu walisema ni forced marriages zilipita hapa, tunakubali kuna watu walikuwa wako, lakini tutizame na historia ya hapa. Historia ya hapa ilikuwa Mwarabu anaweza kwenda akamuoa mwanamke wa Kiafrika wakati wowote pale popote, lakini mwanamume wa Kiafrika, na hadi leo kuna watu wengine wenye mawazo hayo, hathubutu kwenda kugonga nyumba ya Mwarabu. Ilikuwa kwa wakati huo akasema namtaka mtoto wake kumuoa, japo wako na dini moja, mila moja, silka moja, hulka moja. Kwa hivyo mambo kama haya ndio iliyomfanya marehemu Mzee Karume aseme sasa na sisi wakati wetu wa Afrika na sisi tuoe damu za Kiarabu. Lakini utakuta wazee wa watoto wa Kiarabu walikuwa wana deny hicho kitu, lakini pengine watoto wa Kiarabu wenyewe walikuwa na interest wengine ya kuolewa na haya. Sasa sijui kama ni kwa hali au kwa mali au kwa kitu gani, lakini hicho ni kitu kilijitokeza. Kwa hivyo mimi nahisi ilikuwa mabadiliko yametokezea, na walioona wameweza kukaa na mabadiliko yale wameweza kukaa, waliokuwa hawajaweza kukaa na mabadiliko yale wameondoka, wamekwenda kutafuta pahali ambapo wanaweza kujiadapt na tabia au mambo ya huko. Lakini cha kuchekesha zaidi au cha kufurahisha, inaweza kuwa kinachekesha kwa upande mmoja na kinafurahisha kwa upande mmoja, ni hao hao ambao watu wameondoka hapa kwa kuwa kuna madhila, kuna dhulma, hapa kaliki. Ni hao ambao sasa wengi wapo wanarudi, na wao ndio wameenda kule kule vijijini. Utakuta beach areas zote hasa East Coast zimenunuliwa na watu hao, wamekuja na mapesa yao, wamenunua area zile, wamejenga, wamerudi. Sasa tunasema labda huu ulikuwa ni ukimbizi wa economy au vipi? Ni swala. Lakini tunachosema kama ni pabaya, basi sifikiri kama ni pahali ambapo wangependa kurudi na kuinvest. Kwa hiyo serikali imefungua milango, watu wana invest, watu wanajenga, na hapa tumewaita mpaka majina watu wa kabila hiyo, tunawaita June July. Kwa sababu hapa ikishafika mwezi wa June July kuna influx ya watu kutoka Middle East wenye asili ya Kizanzibari ambao sasa ni maraia wa huko, wanakuja hapa, wana migrate mpaka imalizike season ya joto kwao. June, July, August wako hapa. Na kama ni pabaya wasingerudi. Na hilo peke yake linaonyesha kwa kuwa serikali iko wazi na imemkaribisha yote atakayetaka kuja kwa amani, atakayetaka kuja bila shari. Ni pahala. Kwa hivyo mabadiliko yako, na wao ndo wana invest, na wao ndo wanakuja hapa, na sisi tunapata kuingiza fedha za kigeni.
Ndio. Na wale ambao walikuwa wapinzani wakuu wa ASP na tuseme maendeleo ya Waafrika kwa jumla, nikiweza kusema hivyo, wale wakuu ambao waliondoka hapa kwenda zao nchi za Uarabuni, hasa Omani. Najua wewe una safari zako za mara kwa mara kwenda nchi hizo, hasa Omani. Je, unapata nafasi kuongea na baadhi ya hao watu na wanasemaje ukikutana nao? Bado wanabaki na dukuduku jingi rohoni au nini?
Ama kwa upande wa viongozi, mimi tangu hapo sikuwa na mawasiliano nao, maingiliano nao, wala ujamaa nao, wala udugu nao. Kwa hivyo sina habari yao. Habari yao kama ninavyosoma katika magazeti, au mara nyingine wanaandika vitabu, utakuwa unavisoma na bila shaka utajua kama hivi vitabu bado wana dukuduku la kuwa hii nchi inakaliwa na watu wageni kwa namna yao. Lakini suala ni kuwa ikiwa mtu alotoka Tanzania bara kilomita 22 maili 22 kutoka hapa, tutamuita mgeni. Mtu alotoka maili 12,000 na zaidi kuja hapa tutamuitaje? Watu wa bara walikuja hapa Zanzibar wakaoa, wakauvua hapa, wakafanya maskani yao, na watu wa Omani walitoka huko wakaja hapa wakaoa, wakatawala. Sasa sisi, kama mimi mwenyewe ukiniuliza sasa hivi kabila yangu mimi najiita cocktail, kwa sababu nina damu zaidi ya 6 katika mwili wangu. Kwa hivyo nao ndugu zangu Walokuweko Omani, walokuweko Dubai, walokuweko Ulaya, na damu ya Lamu, na damu ya bara, na damu ya Zanzibar. Najiita cocktail, sitaki kujiita mimi kabila fulani. Sasa watu wale, mimi nikienda huko kwa safari zangu purely huwa za kibinafsi, nakuwa nakwenda kutembea, natembelea jamaa zangu, lakini kwa mtazamo wangu na ninavyowasikia, wako wengi ambao bado wanahisi hii nchi imetawaliwa na wageni. Na kwa sasa ninavyosikia wameanzisha forum yao ya kwenye internet ambapo wanasema wanataka kuikomboa Zanzibar.
Kwenye interneti.
Sasa tunashangaa wanataka kuikomboa kutoka kwa nani, na huyo anayekombolewa akapelekewa ni nani? Mtu wa maili 20,000 nje au sisi wenyewe tuliokuwa hapa? Kama tulitawaliwa na watu, wanavyosema tumetawaliwa na watu wa bara, basi ni bora anitawale mtu ambaye yuko jirani na mimi kuliko kutawaliwa na mtu ambaye ametoka huko amekuja hapa. Lakini tulichosema sisi hatuwezi kubagua sasa hivi tukasema huyu nani huyu nani. Sisi sote tumezaa na watu wa Arabu, tumezaa na watu wa bara, asili zetu zinachanganyika kote. Sasa kama wanakuja kwa amani na kwa kutembea na kwa nini, na tutizame hapa watu wameoana wote. Hata rais wetu ameoa mke mwenye asili ya huko huko. Kwa hivyo hatuwezi tukakataa ndugu zetu, tukakataa jamaa zetu, lakini sio kwa kusema kwa kuwa tujikomboe kutoka Mwafrika. Mwafrika atakuwa anatoka Arabuni au anatoka Zanzibar, na Zanzibar itakuwa ni part of Arabia au itakuwa ni part of Africa. Nafikiri naweza kumalizia hapo.
Asante sana. Swali la mwisho, je, atakubalika mtu kutoka Marekani mwenye asili ya Kiafrika? Atapokewa vizuri sana hapa? Ataweza kulowea hapa?
Nafikiri wewe ni mfano mmoja, Bwana John Innes, ambaye umejibatiza jina la Mtembezi kwa sababu wewe ulikuwa Marekani, ulikuwa hujui Tanzania, hujui Afrika, ulikuwa na mke wako wa Kimarekani mwenye asili ya Kiafrika kama wewe, lakini ulibahatika kuja nchi yetu Tanzania na ukaoa hapa sasa Tanzania. Umeachana na mke wako wa Kimarekani, umekuja hapa, umeoa Mtanzania, umezaa watoto hapa na sisi. Nafikiri wewe ni mfano wa kuigwa na wa kuwaonesha wenzio kwamba Tanzania ni nchi ya Afrika na hakuna ubaguzi. Na sisi Wazanzibari tunakwambia, alisema msanii wetu maarufu marehemu Siti Bin Saad, Unguja ni njema atakaye aje. Kwa hivyo ni hivyo.
Asante sana.
Asante sana Bwana Mtembezi.
Sawa.
Mimi naitwa Hamid Mahmud. Kwa wakati huu ni Mtanzania, Mzanzibari. Kwa wakati huu ni Jaji Mkuu wa Zanzibar. Nimesha kufanya kazi vile vile kama mwanasheria mkuu wa Zanzibar kwa kipindi cha miaka 2. Kama mnavyoniona kwamba mimi ni Mwafrika wa visiwa hivi. Wakati wa mapinduzi ya Zanzibar nilikuwa na umri wa miaka 15. Nilikuwa ndo kwanza nimemaliza darasa la 8. Wakati ule secondary school zilikuwa chache sana, labda kama ni 4. Mimi nimesomea shamba. Nimeanza skuli ya Kombeni ambayo ni shamba kama maili 10 kutoka mjini. Alafu baadaye kule nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 6. Darasa la 7 na 8 kuna skuli tatu tunafanya mtihani, tunakuja katika skuli moja ya Kiembe Samaki. Skuli hizo ni Befum, Kombeni yenyewe, Fuoni na Kiembe Samaki. Tunagombania darasa la 7 moja la watu 36 wakati ule. Kwa hivyo skuli 4 zile, wa kwanza mpaka wa 9, wote tunaingia darasa la 7 Kiembe Samaki. Kwa hivyo la kwanza hapo tutaona kwamba skuli zilikuwa chache. Hasa kule mashamba. Skuli ambazo za madarasa la 8, la kwanza mpaka la 8 zote zilikuwa mjini. Na secondary school zote zilikuwa mjini. Ninachokumbuka kabla ya mapinduzi ni kwamba nchi ilikuwa inaendeshwa kwa ubaguzi. Viongozi wa serikali kwa wakati ule wote watakuwa ni Waarabu, kwa sababu mtawala wakati ule alikuwa ni Mwarabu, na hao ndio walikuwa wanapewa na Nafasi zote za au fursa zote za kiserikali, masomo, kazi serikalini, zote zilikuwa ni Waarabu. Waswahili ni nafasi chache sana za ukarani ukarani, za usaidizi usaidizi, lakini zile nafasi kuu zote, kila ukubwa wa kila pahala basi utakuwa hao ni Waarabu au Wahindi na wazungu wenyewe. Hata utakuta mashamba katika nchi, mashamba yote ya rutuba yalikuwa ni Waarabu. Waswahili wako sehemu za maweni maweni na zile sehemu zilikuwa hazina rutuba. Sasa kutokana na hali hii utakuta kulikuwa na dhulma ya aina fulani, na ndio maana utakuta sasa kukawa na vyama vya kisiasa kwa wakati ule vilikuwa katika misingi hiyo. Hawa unaweza ukaita watawala, hawa watawaliwa. Ilikuwa katika hali hiyo, na wale walikuwa katika nafasi ya juu walikuwa wanahakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa namna ambayo hawa Waswahili hawa waliotawaliwa hawezi kuja juu wakashinda. Kwa hivyo hizo ndio sababu ya mapinduzi wakati huo. Sasa mapinduzi yenyewe yalipofanyika, mimi wakati huo nilikuwa shamba. Hadhuru nilikuwa nilipokuwa nasoma skuli hii ya Kiembesamaki, ipo karibu na mjini, nilikuwa nakaa mjini, lakini kipindi kile cha mapinduzi kilipotokezea ilikuwa mwaka wa skuli wa kumalizia darasa la nane ulikuwa ushamalizika. Kwa hivyo mimi nikarudi shamba, na nimerudi shamba kwa sababu matokeo ya uchaguzi wa kwenda darasa la 9 yalishafanyika. Maana darasa la 9 skuli zote za Unguja tunafanya mtihani Unguja na Pemba, tunakwenda katika skuli chache 4 za mjini. Sasa hizi nazo zilikuwa hizi skuli za mashamba mashamba, tatoka mtoto mmoja au wawili, lakini matokeo au wanafunzi wengi wanaopasi ni hawa mjini hao ambao zaidi watakuta ni from the privileged class, ndio walikuwa wanakwenda hizi second school. Kwa hivyo mimi kipindi kile nilikushafeli. Kwa hivyo kushafeli nikaona kwamba nirudi kwa shamba. Sasa mapinduzi yakaja. Yalipokuja matokeo yote yale yakawekwa upande, yakaletwa matokeo mengine. Sasa katika haya matokeo mengine haya mimi nikajisikia nimefaulu na nikaenda skuli best ya Lumumba. Na kutoka hapo nikaendelea kusoma mpaka nimepata degree ya sheria, na nikaendelea tena nikapata postgraduate diploma. Hiyo ndio imeniwezesha baadaye mpaka nikawa mwanasheria mkuu na sasa hivi jaji mkuu. Sasa nasema kwamba kama si mapinduzi yale ambayo mimi nilikuwa nimefeli, basi ndio ningekuwa nimefeli saa hizi. Ningekuwa mkulima tu nisingepata nafasi ya kusoma. Lakini nafasi ya kusoma imenisaidia kama mimi Mswahili mshamba wakati huo, nimeweza kwenda kusoma na nikafika mpaka hapa. Na wengi wengine walikuwa kama mimi wamepata fursa baada ya mapinduzi. Na baada ya mapinduzi tunaweza tukasema kwamba haya mambo ya ubaguzi, kama ni wa rangi, wa wapi umetoka, wa asilia, yote yameondoka. Sasa wote ni wamoja. Serikalini wote tunaingia pamoja, makazi yote tunapewa kwa namna moja bila kuangaliwa wewe nani, wewe ni nani. Kwa hivyo nasema mapinduzi yamekuja na tumefaidika na imeondoa aina zote za ubaguzi na imeleta maendeleo. Hayo kwa kifupi ndio naweza kusema.
Asante sana. Swali langu la mwisho ni kwamba una matarajio gani kwa siku za usoni kwa huku Zanzibar?
Matarajio gani? Nasema maendeleo na fursa kwa wote.
Asante.
Haya.
Sio firing squad.
Ndio, sio firing squad.
Sasa
Ukiwa tayari.
Mi niko tayari, endeleeni.
Okay, sawa. Asanteni sana kwa maneno yenu mazuri mazuri tu ya kufikiri.
kwanza yeye aliyosema mimi ananipa maudhi sana. Hapana, ananistarehesha sana, ndio maana sikongi. Kuna msanii mmoja amesema ndio ukaona sikongi.
Ndio.
Ananipa kila kitu cha raha, ndio unaona sikongi.
Naam. Sawa.
Mtembezi, that's a compliment. No, ni life, I just take it easy. Nikipata nakula, nikikosa nalala, sitamani cha mtu, nimeridhika.
Ndio. Ndio, lakini hujabadilika tangu ile siku ya kwanza nane.
88. Hata sio kweli.
Ndio.
Anasema akipata anatumia, akikosa anajutia.
Ndio. Ndio. Haya.
Nikikosa nashukuru, lakini namshukuru Mungu sijakosa kwa kiasi changu.
Ndio. Naam. Naam.
Nimetoka mbali sana sana, 35 years juzi tumemaliza.
Hongera.
Asante.
Haya, asante.